Na mambo ya Mombasa nimekaa nimejua siri ya ndani na ya nje. Kuna vitu za kutoka baharini na kuonekana ni ngumu, zinatolewanga usiku. Kuna wakati mlisikia feri imezama, ya feri ya Mtongwe, palitokezea mtu nusu mtu, ndio nikapata kujua hiyo vitu ni aina gani, ina mila zake. Kuna ile ya kukinga boma, ukiwa ni wachawi ukiweka kwa zasongea. Kuna kama hii nimeshika hii, unaweka kwa shamba, kwa ni shamba yako nang'ang'ania na mtu, nenda kaweke tu kwa shamba.
What's up guys, welcome back to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Ndio channel ambayo inakuletea pale udaku na vitu ambavyo vya asili asili hapa kutoka hapa Kenya. Lakini niko hapa Mama Ngina kwenda kumtafuta yule mama ambaye aliweza kutrend pale kwa mtandao wa Van TV Media, Miss International na Iyano Media, akisema kwamba yeye ana kinga ya boma, kinga ya mama. Na huyu mama anasema yeye ni Hustler Nation, lakini niweza kumfuata hapa ili tuweze kupiga na story moja mbili. Habari mama?
Nzuri.
Kwa majina tu nani?
Mimi naitwa Rosi Mbula Wambua kutoka Kitui.
Yes.
Mimi niko hapa Mombasa, niko na miaka 38. Na mambo ya Mombasa nimekaa nimejua siri ya ndani na ya nje. Kuna vitu za kutoka baharini na kuonekana ni ngumu, zinatolewanga usiku. Kuna wakati mlisikia feri imezama, ya feri ya Mtongwe, palitokezea mtu nusu mtu, ndio nikapata kujua hiyo vitu ni aina gani, ina mila zake. Kuna ile ya kukinga boma, ukiwa ni wachawi ukiweka kwa zasongea. Kuna kama hii nimeshika hii, unaweka kwa shamba, kwa ni shamba yako nang'ang'ania na mtu, nenda kaweke tu kwa shamba. Hata kuuliza mambo ya shamba tena, ataondoka yeye mwenyewe, hata akizidi atahama pale kwake. Ni hiyo vitu ya kutoka baharini na ni ngumu sana kupatikana. Hiyo vitu kuna wale wazee wa zamani ndio stoa na wakaniletea utoanga baharini wakaniletea, na napenda kuziuza sana kwa sababu ni wengi, nimewauzia wengi sana, hata wa China wengi wanakuja kuzitafuta, sionekani hivi. Lakini mimi nimejuana nao watu, ndio wakawa wanatoa, wale wanaenda na meli wanatoa wananiletea, anauza. Hii moja ni 5,000, lakini nao ukiweka mambo yako itakuwa imeisha. Hata ikiwa ni kesi iko kotini ya shamba, haya hautaenda kotini tena, na si urongo, ni ukweli. Na ikiwa uamini, njoo chukua moja tu, tunauza 5,000, nenda ukaeka kwa shamba yako. Mwenye kukuuzia shamba, tulikuwa mnang'ang'ania shamba, hata kuuliza na hata sahau, kama vile mtu amesahau matiti ya mamake.
Hebu ngoja kidogo tuachane na hiyo hii kazi kidogo. Je, wewe ni daktari wa mitishamba ama uliweza kujuaje vitu kama hizi?
Mimi ni wazee wa zamani ndio wamenielezea hiyo maana ya hizo vitu, na nilivyochukua nimeona sina faida sana na zimezuia watu wengi sana. Na hata nikikupatia namba yangu wa simu na nipigia simu na nielezea nakwambia kuna kitu kama hicho. Si ati ni hii peke yake, niko na design nyingi. Kuna hizi nimeshika na mkono, na kuna design hii, kuna design hii, kila moja ina maana yake. Na kuna zingi nyingi ziko hapa kwa meza yangu kwa kazi yangu, naletewa na hawa wazee wa zamani.
Kabla hujatueleza kabla maana hii na maana ile. Je, hii biashara yako mbona uliamua tu kuweka kwa Mama Ngina na si pahali pengine?
Mimi tangu nimekuja hapa Mombasa, nimekuja nikawa natafuta kazi, na nikaona niko karibu na bahari. Nikaambiwa kuna mambo ya bahari ambaye ya wale watu wa zamani. Nikaanza kuwatafuta. Nilipowatafuta nikapata mzee mmoja, wazee hata sasa hii hayuko, alikufa. Akaelezea maana hii ni nini, hii ya hii ni nini, maana hii ni nini, ndio nikaelewa. Ndio nikaanza kuzitafuta, nikinunua naweza nikaenda nikanunua Shimoni ama nikaletewe na wavuvi wakienda na meli wananileteange. Na hizi samaki hizi kama hizi vitu zote nimeshika ni ngumu kupatikana, mpaka samaliza hata mwaka ukitafuta, na ukipata ananiletea, nampa pesa nakaa nazo, akipata tu ananiletea. Nikaona ni nzuri, Hata President Uhuru Kenyatta alipitia hapa akaziona na akasichukua. Nilikuwa nimekaa hivi nikasema mimi President akija Mombasa vile ametufanyia mauzuri, nitampa hii zawadi hii na hii na hii. Na Mungu si Athumani akasikia maombi yangu. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili President Uhuru akaja. Akaniita, mama, habari yako mzuri. Unaitwa nani? Naitwa Rose Mbula Wambua. Ni wa Musi, ni wa Musi. Ambia ni sawa. Kaniambia hii sheli wauzaji. Nikamwambia President, jana jana niliongea na watu story, nikasema rais vile umetufanyia kutengezea Mama Ngina na kupa hii zawadi. Na yeye Mungu amekuleta, amelia kilio changu, amekuleta mpaka hapa Mama Ngina kwa kazi yangu. Na ukataja zile vitu nilikuwa nakupa na ukazichukua zote. Nakushukuru. Na nikaomba Mama Ngina tupate kufunguliwa. President Uhuru Kenyatta nikamwambia naomba nifungulie Mama Ngina kwa sababu imefungwa miaka 5 na hatupati riski. Na saa hiyo Uhuru ananiambia mama, nimesikia maombi yako, nitakufungulia Mama Ngina. Saa hiyo akiingia kwa gari akasema Mama Ngina imeachwa free kwa sababu ya Mama Rose. Na watu wafanye kazi na hakuna Mama Ngina kuzuiwa na mtu yoyote. Watu wakashukuru sana. Sikutaka nijengewe nyumba ama nini shida, lakini niliomba wananchi wapate riski. Na President Uhuru akatusaidia. Mpaka sasa hivi tuko free kwa Mama Ngina. Kitu naomba ni President wetu Ruto tutembelee kama vile rais President alikuwa Uhuru Kenyatta alikuwa akitembelea. Bwana Uhuru, Bwana Ruto unakuja unapita juu juu. Sisi wenyewe tumekupigania tukapiga kura. Hata kibanda yangu kwa sababu wewe ni Hustler Nation, nikaandika jina Hustler Nation, Mama Ngina Waterfront. Namba yangu ya simu ni 0725 099905. Huja unionee uraha ya Mombasa ni nini. Bwana President Uhuru Kenyatta, usiwe tumekupigia kura tukang'ang'ania na tukakupenda kwa sababu wewe ni Hustler Nation. Njoo tutembelee mmoja mmoja. Hata sana sana njoo kwa Mama Rose, anaitwa Mama Rose. Unioji, nikwambie uzuri wako ni nini. Hata ikiwa kuna watu wanakutajia mabaya, mimi nakuombea uzidi kukaa kama President Uhuru Kenyatta. Uwe na watu. Usitegemee kuja na ndege unarudi na ndege. Tembelea kila mtu ujue ana shida gani, ana nini, anafurahi, ana raha gani na wewe upate kutembelea. Huwa kama President Uhuru Kenyatta alikuwa akitembea na mguu, anaongea na kila mtu, anaongea kitu mashauri yake, namshukuru Rais Kenyatta sana. Kwa hivyo nakuomba rais wetu uwe kama Rais Uhuru Kenyatta. Hello?
Mama anapoendelea bado tuko na mahojiano hapa na Mama Rose. Je, Mama Rose, sasa hii biashara yako hii uligundua vipi? Labda after ule mzee kukufa na alikuelezea nini? Labda alikwambia labda hii kazi itakulisha mpaka miaka yako ukufe ama ilikuwa vipi?
Hii tangu nimefungua hii kazi naona nina faida kubwa, nimesomesha watoto, siibi, siendi watoto wangu waombi, wamemaliza skuli, wamepata makazi na nakaa poa. Bwanangu Mungu alimchukua na nashukuru hiyo riski napata na ni halali, si ati kitu cha njia mbaya, ni kitu cha ukweli. Na siwezi kuongea nikasema hii kitu ni cha ile kutafuta pesa, hapana. Mimi naomba Mungu na nikiomba Mungu ananisikia. Na nikikukabidhi kitu sikukabidhi kiwe ati cha nini wala nini, ni cha kusaidia maisha yako. Kwa hivyo wewe ikiwa unataka kuniona, tumia namba yangu ya simu 0725 099905. Mimi hiyo miaka nimekaa hapa, nimejua Mombasa iko vipi na nimejua maslahi ya wananchi na ni mambo mengi nimeona nikiwa hapa. Na watoto wangu Mungu amechukua bwanangu na nasaidia na nikawasomesha na hii mali. Kwa hivyo kuna uzuri, siwezi kuambia ati njoo unione nikufanyie kitu kibaya, hapana. Mimi nakutimizia mambo yako na mwisho utakuja kunishukuru. Ni wengi nimesaidia na wengi wamenishukuru sana sana. Kwa hivyo wewe tumia hiyo namba yangu, njoo nitafute. Nitakuwa si hii peke yake, nina vitu vingi. Vitu kila design niko nazo nyingi. Kwa
Na hapa mkononi hapa nimeshika huu mnyama, ni mnyama ama ni labda tuelezee kiundani huu ni nini na inafanya kazi gani?
huu ni samaki wa bahari, anaitwa nundu, na kupatikana ni ngumu sana. Mpaka niagizie wale watu wanaenda kufua na meli wanitafutie waniletee, na wanaweza kumaliza miezi miwili mitatu tangu waniletee, na nikileta sikai, kwa sababu watu wanasing'ang'ania kuja kuchukua, hata watu kuja kutafuta, wanatumia namba yangu wanakuja kutafuta, naweza pata kitu namna gani? Anaacha kama deposit, nikipata namtumania. Kwa hivyo ni kitu kimesaidia na si kitu cha urongo.
Waweza kuona hivyo kuona ni skeleton, lakini na mambo yake mengi sana makali. Ikiwa ni boma yako, ikiwa ni shamba yako, ikiwa ni kesi yako iko kotini, wewe weka kwa boma. Yale mambo takuagizia uongee, nenda waagizie. Ikiwa ni mtu mnavutania shamba na yeye amekuuzia shamba, nataka kugeuka, njoo nione. Hata weza tuma pesa nikupakilie kwa gari iende, nenda ukafunge kwa shamba tu. Na kuna vingine weza, nina bidhaa vingine weza kuweka kwa boma. Mtu ikiwa na ni wale waizi, weza kuacha mlango ikiwa wazi na ukaenda mpaka siku ile unapotaka kurudi ukute mlango wako uko wazi. Kuna wale wachai wa kuroga watu, niko na bidhaa vyao. Si kitu naongea cha asiri, ni kitu cha ukweli. Na si kwa ati natafuta pesa. Pesa ikiwa nazo ninazo, lakini kusaidia wananchi kwa sababu watu wana mashida sana. Ni wengi wana shida. Na tangu nimeanza hiyo kazi nimesaidia watu wengi sana. Wengi, wengi, wengi. Wananipigianga simu, wanakuja na direct. Wengine wanakuja wenyewe, wanakuja kuchukua.
Na je, huyu samaki analiwa ama?
Huyu aliwi. Alitolewa ile vitu vya ndani ndio akauke.
Oh.
Aliwi.
Sasa wewe unasema huko kumpata ni ghali sana.
Baraka upeane muda uwekewe. Sasa mimi nafanya kutuma, alafu nikiletewe na wapa kama deposit wasipeleke kwa watu wengine wanaletea. Na hiyo miaka yote nimekaa hapo na deal na hizi vitu.
Kweli. Sasa mtu akitaka kumpata huyu akija hapa kwako unamuuzia na pesa ngapi?
Huu ni 5,000.
5,000. So watazamaji, huyu hapa anasema ni 5,000. Unafika tu hapa katika Mama Rose Hustler Nation Likoni unaweza kupata huyu. Alafu kuna mwingine hapo umeweza kumshika pale. Uweze kumwangalia.
Mwingine huu
Huyu ni nani?
ni huyu, huyu ni mmoja.
Huyo huyo. Na huo ni
Kulikuwa na mama na yeye akachukuliwa.
oh.
Na kuna mwingine design nyingine hii hapa.
Sasa huyo mtu akimpata ni pesa ngapi?
Huyu akimpata ni 5,000.
5,000.
Huyu naona 3,000.
So hii 5,000 fika hapa kwa Mama Rose. Mama Rose anaweza mpata huyu na 5,000. Umesema kwamba huyu, rudia, ni kinga ya nini?
Huyo ni wakikinga boma, shamba, wachawi, huyo ndio mambo yote. Usimwona kona hivyo ni secret, lakini ana undani wake.
Oh. Na huyo mwenye ambao umemshika.
Huyu anaitwa Titon. Kuonekana ni ngumu. Pia mambo yake ni kama haya hayo. Ukija takuelezea vile utaenda kumweka kwa boma yako.
Hii naye
Hii inaitwa Titon.
So mtu akija ndo unamuelezea.
Akija namuelezea ama akituma pesa namtumia, alafu namuelezea bila atafanya.
Huyu pia kumpata ni ghali ama yapatikana?
Ni ngumu pia apatikane. Hizo vitu nakuonesha ni ngumu kupatikana. Kwa hivyo wewe ukitaka mimi nitaagizia na sinaletangwe mara kwa mara. Zikipungua naleta. Ni watu wengi sana wamezichukua na wanashukuru sana.
Kwa hivyo wakitaka kupata wanakufika hapa Mama Ngina.
Wanakuja Mama Ngina ama ananipigia simu, namba yangu ya simu ni 0725 099905.
Kwa hivyo huyu hawezi semekana bei kwa sasa hivi, ambaye mtazamaji waangalia sasa hivi labda angeweza kutamani 5,000, 6,000.
Hii ni 5,000, 6,000.
So hii ni 5,000, 6,000.
Ukija tunaongea zaidi. Ina mambo mengi hata kwa duka, kwa nini unaweka.
Oh, pia duka kuleta wateja nini?
Inavuta, inafanya mambo mengi sana.
Kweli.
Kwa hivyo nakaribisha nyinyi customer muje mnitafute nimsaidie. Kama vile nimefaidika na nyinyi pia mfaidike hivyo hivyo. Karibuni.
Labda hizi vitu unavyoviuza, je, wewe unavitumia pia?
Mimi sasa mimi nishatumia na nikaona uzuri wake ndio nikaanza kuziuza.
Oh. Labda yule mtu ambaye alikulink na hii biashara, alikwambia hii biashara ni ya faida, si hasara.
Ni faida, ina uzuri, haina hasara, asiozi na kaa hivyo hivyo. Si ati utaweka useme itaoza utupe, hapana. Miaka yote itakaa hapo na inasaidia.
Na labda kule nyumbani waje watu wanakuchukulia kama una majini vile ama nini? Je, mtazamo wa watu wanasemaje?
Wanajua sio majini. Kuna majini ile unapewa ya kumaliza boma, ya kumaliza watu ama nini, hapana. Hii ni kitu kiko life, si ati ni ile ya kuua mtu wala kufanya nini ama kitu kibaya kufanya maajali, hapana. Hii ni vitu vingine tofauti na hizo. Hii ni za kukinga mtu mbaya asije, mtu mbaya mwizi asikanyange kwako, mwizi asisongelee. Ikiwa ni bibi yako, achana mambo ya watu wa nje. Ikiwa ni bwanako, hawa yuko sawa, atakuja mwenyewe. Si ati ni majini yale ya kuua, hapana. Hii haidili na mambo ya kuua.
Tukimaliza labda hapa saizi, swali la mwisho labda, umesema wewe umeokoka na unaenda kanisani.
Mimi nimeokoka naenda kanisani ya AIC Matitini.
Sasa Je, kanisani na vitu ambavyo unaviuza sasa hivi vinaingiliana ama kimtazamo wa washirika wako wanasemaje?
Ingekuwa mimi nashughulika na mambo ya uganga wa nini, singekuwa naenda kanisani. Mimi niokoka na mpenda Mungu na nauza hiyo vitu kulingana na vile mambo yako, si ati ni vitu mbaya, ni kitu ya kukuzuia wewe mwenyewe. Hata ukienda kanisani si unamaga Mungu, unasema Mungu nisaidie, na hivyo ni hivyo hivyo, si ati unafanya ile mambo ya mauchawi wa nini, hapana. Nauza vitu kulingana na Mungu ana kila kitu. Kuna watu, kuna masamaki, kuna design nyingi. Sasa kuna watu wanatafuta hizi vitu na wasipati, na ni wengi wanatafuta kufanya hii kazi lakini waipati. Lakini ni Mungu amenionyesha hiyo njia ya kutafuta hiyo vitu na nifanye, na napata customer kulingana na hizo vitu.
Labda ukiangalia kamera yetu pale hivi, hebu ambia wale ambao wanakutazama labda kitu moja wakupate wapi, na wakitaka kufika Mama Ngina labda wanafanya vipi na vipi, waambie.
Mimi ukinitaka niko Mama Ngina Hustler Nation. Ukiuliza Mama Rosie, ukichukua namba yangu ya simu ni 0725 099905. Njoo uliza Mama Rosie utapata. Hata ukiingia matatu yote watu wengi wananijua. Ukiingia tukutuku yote, ukishuka Mwembe Tayari ulizia nataka kwenda kwa Mama Rosie, utaletwa na utanipata. Hata hii ndugu yangu Uhuru alikuja akanipromoti na akafurahia na hiyo mambo nimemwelezea na akachukua pia yeye. Kwa hivyo
Labda unaweza rudia mara tatu namba yako ya simu, labda kwa ule ambaye bado amekuja mgeni, labda anataka kujua namba yako kwa undani.
yule anataka kuja, namba yangu ya simu ni 0725 099905. Ukituma kwa simu ni utatuma hivi, itakuja jina inaitwa Rose Mbula Wambua. Kwetu ni kutoka Kitui Central.
Asante sana. Fika hapa hapa Mama Ngina, uliza Mama Rose Hustler Nation, unapata bidhaa kama hizi, bidhaa kama hii hapa, bidhaa hizi mbili. Unafika tu hapa unaziona hizi bidhaa. Lakini kama wewe bwana unataka kufika physically, fika hapa Mama Ngina. And guys, if you're new here, kindly click the subscription button, subscribe, like, comment and share. Let us make it a wrap.